Tutaketi ama tutasimama mpaka amalize. Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukae na tunapokaa, ningependa overseer aje aiombee neno.
Wacha tuamini na tuombe. Baba mtakatifu watakatifu, ninakuinua, ninakutukuza, nasema ni asante. Asante kwa kibali ya siku ya leo Jehova. Asante kwa uhai umetupa Jehova. Angalia neno lako Mungu wa Israeli. Tunakuja kusikiza neno lako Jehova. Tunaomba kibali chako, tunaomba uwezo wako katika neno lako linapokuja Jehova. Unasema hatutaishi kwa mkate tu, bali tutaishi kwa neno lako. Washa katika neno lako ukanene nasi. Washa katika neno lako ukatuonye. Tumishi wako anapoenda Jehova Jire, ondoa yaliyo yako Mungu, ondoa yaliyo yake, weka yaliyo yako Jehova, ukapate kumtumia cha ajabu. Kinywa chake kikanene moto, kinywa chake kikanene uponyaji, katika jina la Yesu. Sisi tutakaisikiza hili neno Jehova, acha ukafungue masikio yetu ya kiroho, acha ukasikie macho yetu ya kiroho, ili tukapate kusikia kutoka kwako na kuja kinyume Jehova Jire ya kila roho yote Jehova, ya kuleta confusion Jehova, ya kuleta usingizi, ya kuleta ulegevu katika neno lako. Hizo roho zote ninakemea, hizo roho zote ninazizima, hazina uwezo, hazina mamlaka. Washa ukazidi kutawala, uwepo wako ukatawale, moto wako ukatawale, na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba hata kuamini.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. God is good and all the time. Amen. So ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali ametutoa. Binafsi nashukuru sana, amenitetea. Na kwa nafasi hii pia ni kwa neema yake kupitia madhabahu hii Baba Emmanuel. Nashukuru sana kwa kupitia pia fellowship ya Nazareth. Nimepatiwa nafasi hii ili niweze kuhudumu siku ya leo. Sichukulii kwa mchezo ama I don't take it for granted, ila ni kusema tu ni neema ambayo Bwana Yesu ameachilia ili niweze kuhudumu siku ya leo. Na ningeomba tu ya kwamba anitumie niwe kama tu chombo ili atoe yangu na aingize yake. Amen. Hivyo kwa majina naitwa Kevin Otieno. Kevin Otieno ameoa, akona mwanamke mmoja na mtoto mmoja. Kevin pia alikombolewa kupitia majaribu mbalimbali, ndio maana sasa hizi anamhudumia Mwenyezi Mungu. Amen. Hivyo tuko mahali pasawa. Hivyo kama nilipata miujiza yangu, wewe pia yako inakuja. Amen. Bila kupoteza wakati, ningependa leo tujifundishe kuhusu the power in attitude. The power in attitude. Hii neno attitude tumeisikia sana, attitude. Lakini leo tunataka tuichambue kwa ufasaha, tujue attitude ni nini na ina nguvu gani. Maana attitude inaweza change, inaweza kuchange in a positive way ama inaweza kuchange in a negative way. Inaonyesha kwamba kuna positive attitude na kuna negative attitude. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunataka kuangalia nguvu iliyoko katika mtindo wa roho ama hiyo inaitwa attitude. Ningependa msomaji atupatie tu andiko kuu kutoka Wafilipi 2 mstari wa 5. Hiyo iwe kama andiko kuu ya the power in attitude. So na ningependa tu nisomee Wafilipi Mlango wa 2 mstari wa 5.
Kitabu cha Wafilipi mlango wa 2 mstari mdogo wa 5, tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: iweni na nia hiyo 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 ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. 6. Amen.
Hapo tosha.
Amen.
Inatuambia tuweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa kwa Kristo Yesu. Inamaanisha kwamba Yesu pia alikuwa na attitude fulani, na sisi ni Wakristo, tunafuata Kristo. Amen. Inamaanisha kwamba Biblia inatuambia kwamba inapaswa tuwe na mwelekeo ambao Yesu alikuwa nayo. Ndio maana hiyo itakuwa kama andiko kuu. Tunataka kujifundisha jinsi Yesu alikuwa na mwelekeo gani na ilimpatia nguvu gani akiwa na hiyo nia, ama alikuwa na attitude gani ambayo ilimuongoza akafanya miujiza, alikuwa na tabia gani. Amen. So tuwe na hiyo nia ama tuwe na mwelekeo huo wa akili aliyokuwa nao Kristo Yesu. Nikitanguliza ni kwamba kila muumini ama kila Mkristo, tunavyoabudu, tunavyoamini, ama mtazamo wetu huwa inategemea attitude yetu. Jinsi tunavyoabudu, jinsi tunavyoamini huwa inategemea ile attitude ambayo tuko nayo. Inakuwa affected sana na ile attitude ambayo tuko nayo. Basi tungependa tujue sasa to define hii attitude ni nini, ili tunapoendelea tutajua kwamba tuna discuss nini. Amen. Basi attitude ni hali ya ndani inayojionyesha kwa matendo ya nje. Hali ya ndani maanisha attitude inaanza na ndani, kisha inaonekana kwa matendo ambayo unayofanya. Bwana Yesu asifiwe. Basi ukiona mtu akona attitude, ni ile hali ya ndani, ni ile hali ya moyo wake ambayo matendo ambayo atakuwa akiyafanya ilitokana na mambo ambayo anayafikiria ndani, mambo ambayo anayawaza kindani. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo inapaswa tujue ya kwamba jinsi tunavyofikiria, jinsi tunavyohisi na jinsi tunavyoamini hatimaye huunda tabia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tabia zako ama jinsi unavyohisi ndiyo tabia yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi inapaswa tujue kwamba kila ambacho unachokifanya ambacho ni kizuri, basi ni inaonyesha hali ya moyo wako. Unapofanya tabia mbaya, inamaanisha ni moyo wako ndiyo mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo inapaswa tuzingatie sana hali yetu ya ndani, ndio hali ya nje iweze kuwa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tusome andiko la Mithali 23 mlango wa 7. Tunataka kuona jinsi moyo ilivyo na jinsi moyo ina affect ile hali ya ndani. Tumeambiwa kwamba attitude ni hali ya ndani. Mithali 23 mlango wa 7.
Kitabu cha Methali mlango wa 23 mstari mdogo wa 7. Tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, akuambia haya kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja naye. Amen.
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 Moyo wake hauko pamoja naye. Inamaanisha kwamba mtu anaweza kuambia kitu lakini moyo wake sivyo vile anakuambia. Mtu anakuambia kula, lakini moyo wake yenyewe inawaza vingine. Basi tunaambiwa attitude ni hali ya ndani. Basi kama moyo wake unawaza vingine, basi inamaanisha mtu ni mnafiki. Basi inamaanisha moyo wake si nzuri. Maana tunaambiwa attitude, tunaangalia hali ya ndani. Anavyowaza kindani, moyo wake ndivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo maisha yetu kama muumini husongea katika mwelekeo wa attitude yetu. Tunavyoamini sana sisi kama Kristo yanasongea na attitude zetu. Bwana Yesu asifiwe. Vile nimetanguliza nikasema ya kwamba jinsi tunavyoabudu, jinsi tunavyoimba yanategemea hali yetu ya ndani ambayo tunaiita kama attitude. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu ambavyo nataka tuzichambue, tuangalie jinsi attitude ina nguvu. Hivyo tuna vipengee mbalimbali ambavyo Ningependa tuvichambue ili tuangalie jinsi itatusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha kwanza ni kwamba attitude ni uamuzi wa kiroho. Ni wewe ndiye una uamuzi wa kuamua kama nitachukua attitude ya the correct attitude, the positive attitude ama the negative attitude. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaambiwa hatuwezi kuchagua mazingira ambayo tuko nayo. Inaweza kuwa maybe umejipata uko Jerusalemu. Hatuwezi chagua kupatikana hapa hivi, lakini jinsi unavyowaza kama mwana Jerusalemu ndivyo itakupatia kiwango cha kiroho. Maana sote tuko hapa hivi, lakini tuna viwango tofauti vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni wewe ndio uchague ya kwamba nataka niwe kwa kiwango gani ili niweze kukua kiroho. Maana umejipata katika Jerusalemu, the environment iko very tuna mchungaji moja, Mungu ni moja, lakini sasa ni wewe ndio amue ya kwamba nataka niende kwa level gani ninapoabudu katika kanisa la Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hata darasani pia unapatanga kwamba mwalimu ni mmoja lakini wanafunzi ni tofauti. Lakini wanapofanya mtihani, ukiangalia ile orodha baada ya kupata results, unapata kuna number 1 na kuna ule wa mwisho. Inamaanisha kwamba huyo wa kwanza alichagua kufanya vizuri, alichagua kutia bidii ili aweze kuwa number 1. Maana the environment ilikuwa same. Kama mlikuwa boarding, inamaanisha wote mlikuwa mnaenda morning preps, wote mlikuwa mnafundisha mwalimu mmoja, mwalimu mkuu ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo sisi kama Wakristo inapaswa tujue kwamba attitude ni uamuzi wetu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie jinsi attitude ni uamuzi wa kiroho katika kitabu cha Wafilipi 4:4. Tuangalie jinsi Paulo aliamua. Wafilipi 4:4.
Kitabu cha Wafilipi 4:4 tutaweza kusoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Asante. Furahini katika Bwana. Tena anasema furahini. Unapata kwamba andiko hili liliandikwa na Paul alipokuwa gerezani. Tunajua kwamba unapofungwa huwa umenyimwa ile uhuru wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Philip aliamua kuchagua hali ya kufurahia daima. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha hakuangalia ile hali ya kwamba amefungwa, ako gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Aliamua kuchagua kufurahia siku zote, hata kama unapokuwa unapitia magumu kama Paul, lakini unapaswa kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Basi usijipate katika shida fulani then uanze kuhuzunika. Hapana. Tunapata hapa mtumishi Paulo alikuwa amefungwa gerezani, lakini aliambia Wafilipi ya kwamba tufurahini siku zote daima, tusihuzunike hata kama nilifungwa, lakini tuzidi kufurahia katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa mfano mzuri sana, maana kwamba ilionyesha kwamba alichagua uamuzi wa kiroho, si uamuzi wa kwamba nilikuwa nimefungwa ili inisababishe niwe na ile nilipishe kisasi kwa wale ambao walini persecute, wale ambao walinifunga. Maana unapata binadamu wengine wanapokuwa maybe wanapita katika mateso fulani, ama mtu amewapitisha katika mateso fulani, huwa wako na ile hali ya kufanya ku revenge. Bwana Yesu asifiwe. Maana alinitendea mambo mabaya, basi hata mimi nataka kufanya nini? Ku revenge. Lakini Paulo hakufanya revenge. Unaona? Maana alikuwa na roho fulani ambayo ilimfanya azidi kufurahia, asihuzunike sana, maana alipitia mateso. Basi sisi pia inapaswa tuchague hiyo roho ya kwamba tunapaswa kufanya uamuzi wetu wa kiroho licha ya ile mazingira ambayo tunayapitia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Pia nataka tuangalie mtu fulani pia alipitia ama aliamua kuchagua ama alifanya uamuzi wa kiroho na ikawa sawa sana. Tuna mtumishi Yusuf. Yusuf, hata tumwangalie kwa kitabu cha Mwanzo 50, Mwanzo 50 mstari wa 20. Naam.
Kuangalia jinsi Yusufu aliamua kufanya uamuzi wa kiroho licha ya yale ambayo aliyapitia. Yusuf, Mwanzo 50 mstari wa 20. Naam.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 50 mstari mdogo wa 20, tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Amen.
Amen. So tunapata Yusufu alikuwa anasema alikuwa na ile roho ya msamaha, maana unapata kwa ile hali ambayo alikuwa amekusudiwa vibaya, hakuamua kuchagua ile roho ya kurevenge. Unaona? Hapa alisema alikusudiwa vibaya, lakini Mungu alimkusudia mema. Maana inamaanisha kwamba alijua kwamba Mungu atatenda vyote. Maana hiyo hali ilimfanya mpaka akatoka shimoni hadi ikuluni. Alikuwa prime minister, if I'm not wrong. Alikuwa prime minister. So angekuwa na ile attitude mbaya, basi tunapata kwamba angeweza kufika kuwa ile, angepatiwa ile nafasi ya prime minister. Maanisha alikuwa na the positive attitude ya kwamba licha ambayo ninapitia mabaya, ninapitia magumu, lakini mimi naamini ya kwamba ninaamini ya kwamba nitakuwa Mungu ana kusudi nzuri naye. Unaona? Maana unapata sisi tukilinganisha na Wakristo wengine tunapata kwamba utakuwa maybe vile nisema unapitishwa katika changamoto ama unaonewa vibaya kwa familia, unapata kwamba ndugu zako hawakuheshimu. Unapata kwa hiyo hali kama utakuwa na ile roho mbaya ya kufanya revenge, utasema hao ndugu zangu hawafai. Lakini Yusufu hapa hivi alikuwa na the positive attitude ya kwamba Mungu anamwazia mema, na ndio maana ilimfanya mpaka akatoka katika shimoni hadi akaenda ikuluni. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo inapaswa tuige hii roho ya Joseph ama Yusufu ili tuweze kufika katika ile kusudi la Bwana, maana Bwana ana kusudi njema nasi. Japo tunapokuwa tunapitia yale mabaya, tunapitia yale magumu, lakini Bwana huwa ana kusudi njema na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tusife moyo mahali popote ambapo unapata mateso, maybe na jamii yako na familia yako. Hapana. Bwana huwa ana kusudi njema na wewe. Na basi inapaswa tuwe na imani ya kwamba Mungu atatenda, na tuache ya kwamba mapenzi ya Bwana yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kufika katika ile hatima yetu licha ya changamoto ambayo tunaipitia kama Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hiyo kauli ilionyesha kwamba ni tuchague tu hali ya kuona mazuri kwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tunataka kumuona mtumishi Daudi jinsi alivyochagua uamuzi wa kiroho. Daudi tumsome katika Samueli wa kwanza, Samuel 17:37. Samueli wa kwanza, tunataka kuangalia jinsi mtumishi Daudi pia alivyochagua uamuzi wa kiroho, ndio maana akapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuangalia jinsi Bwana alimuokoa na alikuwa na attitude gani ndipo akapata ushindi kabla ya vita. So 1 Samuel 17:37, good.
Inasema hivi maandiko ya Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari mdogo 37 inasema hivi: Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Amen. Kama tunamjua Daudi kama alikuwa mtu ambaye alidharauliwa katika ile vita yake na Mfilisti ambaye tunamjua kama Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo before Daudi alikuwa ameshinda vita fulani ama aliokolewa na Bwana alipokuwa alikuwa kama shepherd, na kwa hiyo hali ya kuwa shepherd Alipambana na simba. Bwana Yesu asifiwe. Imagine umepatana na simba, simba amekukamata. Hapo utafanyaje? Maana tunajua simba ni mnyama mkali sana. Sasa amepatana wewe ndio kitoweo cha simba. Lakini unapata hapa hivi ya kwamba Bwana alimuokoa katika ile makucha ya simba wakati huo. Na hapa unapata Daudi alikuwa aende katika vita dhidi yake na Mfilisti ambaye tunamjua kama Goliath. Bwana Yesu asifiwe. So unapata Daudi alikuwa na ile attitude ya kwamba kama nilishinda ile vita ambapo nilikuwa nimekamatwa na simba, basi hata hii itakuwa ni jambo rahisi. Hiyo attitude ambayo aliona kwamba ushindi before aende vitani, maana hapa alikuwa ameenda vitani. Hapa hivi kulikuwa na ile wale ndugu zake wakubwa, ambapo yeye alikuwa mdogo, alikuwa amedharauliwa, lakini alikuwa na ile attitude ya kwamba licha ya kwamba watu wanamuogopa huyu giant ambaye ni Goliath, lakini aliamini kwamba alishinda vita vya kinyuma, ambapo tumewaambia kwamba alikuwa amekamatwa na simba. So hakuwa na wasiwasi, hakuwa na ile uoga, maana alishashinda vita fulani hapo nyuma. Basi hata sisi pia kuna mambo ambayo Mungu ametutendea hapo nyuma, ametuondoa alituokoa. So inapaswa tuwe na hiyo attitude ya kwamba kama aliniokoa kwa ile jambo mbaya nikashinda, basi hii pia nitashinda. Tusipate kuogopa tunapoenda kwa majaribu nyingine, maana tunajua kwamba Mungu wetu ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tuwe na hiyo attitude kama ya Yusufu, ya Paul na David. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine wa mwisho pia ambayo alinipendeza sana. Acha tuwapate kwa kitabu cha Hesabu 13, pate tu jinsi hiyo attitude yao iliwaokoa. Hesabu 13 kuanzia kwenyewe. Hesabu 13. Naam.
Tutasoma kwa uwezo wa Bwana, nasema hivi: Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, mstari wa pili, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapaye wana wa Israeli katika kabila ya baba zao. Mtamtuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao. 3. Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli. 5. Na majina yao ni haya: katika kabila ya Rubeni, Shamua mwana Zakuri. 5.
Ruka mpaka 10 hapo.
Okay. Katika kabila ya Simoni, Shafati mwana wa Hori. 6. Katika kabila ya Yuda, Kalebu mwana wa Yefune. 7. Katika kabila ya Isakari, Igali mwana wa Yusufu. 8. Katika kabila ya Efraimu, Hoshea mwana wa Nuni. 9. Katika kabila ya Benyamini, Palti mwana wa Rafu. Mstari wa 10. Katika kabila ya Zabuloni, Gadieli mwana wa Sodi.
Ruka mpaka 15, unajua maana nimetoka 15.
Mstari wa 15 nasema hivi: katika kabila ya Gadi, Geueli mwana wa Maki. 16. Hayo ndiyo majina ya hao watu waliotumwa na Musa waende kuipeleleza nchi, na huyo Hoshea mwana wa Nuni, Musa akamwita jina lake Yoshua. Amen.
Tuachie hapo, wacha nieleze. Hapo tunatajiwa kulikuwa na wapelelezi 12 ambao walitumwa na Musa waende kupeleleza nchi fulani, waone kwamba hali ya ile nchi ikoaje. Hapo tumetajiwa tu hizo kabila 12. So kwa hiyo hali ya kupeleleza, tuchukulie kwa mfano kama kuna vita maybe huku Mombasa ama wapi, huwa kuna DCI. DCI ni wale ambao wanapeleleza kujua kwamba hali ikoaje. Tuseme tutumie example ya rais. Rais anapoenda mahali fulani, huwa kuna wale wapelelezi wanatumwa kwanza waende wajue hali ikoaje, ndipo atapokuja atajua kwamba hali iko sawa sawa.
Basi pia hapa Mungu alimwambia Musa atume wapelelezi 12 wende kuipeleleza ile nchi, waijue iko hali gani, wako maybe inaweza kuwa wamejihami kiwango gani, ili watapoenda vita watajua wanadili na watu fulani. Basi hapa tunaambiwa kwa kati ya hao wapelelezi 12 kuna wawili ambao hawakuwa na ile attitude ya uoga. Maana hiyo ni vita. Ukiwa na uoga unapoenda vitani, jua kwamba kushinda kwako itakuwa ni nadra sana. Basi kulikuwa na wawili ambao walikuwa na ujasiri, walikuwa na ile attitude ya ujasiri ya kwamba licha ya kwamba hiyo nchi wamejihami kwa vizuri sana, basi hawa wawili ambao tunaambiwa alikuwa ni Yoshua na Caleb, walikuwa na ile attitude ya imani ya kwamba watashinda hata kama pale kuna hali hatari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapata hawa 10 walikuwa na ile attitude ya uoga. Basi inamaanisha kwamba sisi kama Wakristo tunapoenda vitani tuwe ile attitude ya kwamba tutashindwa. Hata kama ni kubaya kule, tuwe na attitude ya kwamba tutashinda, tuwe na imani ya kwamba ushindi ni sehemu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe kama wapelelezi 10 ambao walikuwa na uoga, basi walianza kuwa na wasiwasi ya kwamba hapa tushashindwa tayari. Tuwe washindi hata kabla ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope hata kama pale unaona ni kubaya, kuna masilaha zile kali kali, hapana. Tuwe na ujasiri, tuwe na imani ya kwamba vita ni vyetu, Mungu akiwa nasi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tu ni jinsi ilikuwa inaelezea kwamba attitude ni uamuzi wa kiroho. Na nimeelezea watu mbalimbali ambao walifanya uamuzi wa kiroho ndipo wakaweza kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Nikielezea kipengele kingine pia ni kwamba attitude huamua viwango vyetu vya kiroho. Kile kiwango ambacho unapanda kiroho kinategemea na attitude yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na attitude mbaya kwamba siwezi fika mahali fulani, siwezi hudumu mahali fulani, inamaanisha ni hali yako ya moyo ambayo inasema. Maana tunaambiwa jinsi unavyofikiria au unavyowaza kimoyomoyo ni jinsi ulivyo, si ndio? Na tuliambiwa kwamba hali yako ya ndani inaonyesha hali yako ya nje. Basi tunapokuwa na attitude ya kwamba hatuwezi, jua kwamba attitude yetu ndio iko na shida. We have poor attitude, ya kwamba hatuwezi. Hivyo tunapaswa kujua kwamba tunapaswa ku adjust our attitude in order for us to rise in a spiritual realm. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tupate andiko na tuangalie Yakobo 4:10, tueleze jinsi ya kwamba muumini anaweza kupaa kiroho. Yakobo 4:10.
Kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari mdogo wa 10. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza.
Amen.
Onyo dhidi ya kumhukumu mwingine. Amen.
Amen. Hapo inasema jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Hivi jidhilini ni kama kujinyenyekeza. Ukijinyenyekeza Bwana atakukuza. If you humble yourself, the Lord will uplift you. So inamaanisha kwamba tunapaswa kuwa na unyenyekevu ili tuinuliwe. Tukipata kwamba tuko na kiburi mbele za Bwana, basi Bwana atazidi, atakuignore, atakuuplift. You will still remain in the same level yesterday, tomorrow and tomorrow. Hivyo inapaswa ni kwamba tuangalie ile kuinyenyekeza mbele ya Bwana ili tuweze kuinuliwa. Ukiona hauinuliwi kiroho, basi inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho uko nayo ambayo inaitwa kiburi. Kiburi itakufanya ubaki pale pale, hautaweza kuinuliwa. Ndio maana tunaambiwa Yakobo Jidhilini.
Yes.
Jidhilini hapo nimesema ni kama kujinyenyekeza, kama kuna written version itaileta kama kujinyenyekeza. Basi inapaswa tukuwe na ile unyenyekevu, tuwe na kutii, tuwe na shukrani, tuwe na subra, tuwe na upendo, tuwe na hizo attitude ubariki sana. Usipokuwa na imani, usipokuwa na unyenyekevu, basi utabarikiwa. Basi kuna inapaswa kujua kwamba attitude nzuri ubariki sana, kama hizo ambazo nimezitaja za unyenyekevu, kutii, upendo na subra na shukrani. Basi pia kuna attitude ambazo pia zinashusha. Bwana Yesu asifiwe. Ambazo ukiwa nazo utapata kwamba unadidimia kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza ni ile kulalamika. Kulalamika kwamba sijui mhubiri hajafundisha vizuri. Hiyo attitude nakwambia huleta kushushwa. Maana unayo ndani yako. Ukiwa na attitude kama hiyo utashushwa haraka. Hata kama ulikuwa umepanda cheo fulani kiroho, basi jua kwamba utashushwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna attitude nyingine pia ambayo hushusha sana, inaitwa kiburi. Kiburi, ukiwa na kiburi pia jua kwamba utashushwa kiroho. Hiyo attitude ya kiburi ni mbaya sana, hushusha watu kiroho. So angalia wewe kama Mkristo una kiburi, na kama una kiburi basi jua hali yako ya kukua kiroho itakuwa ni nadra sana. Kuna hofu pia. Hofu ni ile ya kuwa na wasiwasi. Ukiwa na hofu pia jua ya kwamba pia utakuwa kiroho. Bwana asifiwe. Na kuna ile pia hasira. Ukiwa na hasira ya haraka, hiyo jiangalie pia ni hali mbaya ya wewe kutokuwa kiroho. Angalia hasira, angalia pia kutosamea. Kutosamea inaonyesha kwamba mtu amenikosea, basi inapaswa nimsamee, nipate kwa moyo wangu nimsamee. Inaanza ndani, na nikimsamea ndani ya moyo wangu, basi inamaanisha nimemsamea. Bwana asifiwe. Basi ukiwa na hiyo roho ya kusamea, that attitude ya kusamea, inamaanisha kwamba wewe utakuwa na urahisi wa kupanda kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hii itafanya ufike sana kwa hatima yako, au utacheleweshwa kufika kwa hatima yako ukipunguza ama ukiondoa hizi attitude ambazo zinachelewesha baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia nyingine pia, jinsi attitude ina nguvu. Attitude ya Kristo huingiza nguvu ya kiroho, huingiza. Ile ilikuwa ni kukuza, inakuwa uplift from level to another level, from glory to another glory. But this one inatuambia kuingiza nguvu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na nguvu ya kiroho kuna mambo ambayo utayafanya kama Kristo. Kristo alikuwa na nguvu, ndio maana aliweza kupambana sana na majaribu. Basi pia inamaanisha kwamba tuangalie jinsi attitude itaweza kutufanya tuingize ile nguvu ya kiroho, ili tunapopigana tunajua kwamba ushindi ni sehemu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Wafilipi 2 mstari wa 5 hadi 8. Tuangalie jinsi attitude ya Kristo huingiza nguvu ya kiroho.
Kitabu cha Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 5 hadi 8. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: iweni na nia iliyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Mstari wa 6, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. 7, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. 8, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. 9 hapo mpaka 8.
Hapo sawa, 8 sawa.
Asante.
So hapa inajaribu kutueleza kwamba jinsi Yesu alikuwa anajinyenyekeza Alikuwa anajishusha ili Mungu ajitwalie utukufu. Hiyo ni Kristo. Unapata kwa hiyo nia ya kujinyenyekeza, kurudi chini, down to earth, alipata nguvu fulani ama nguvu nyingi sana ambazo aliweza kuongezewa nguvu nyingi sana, aliweza kupatiwa mamlaka kwa hiyo hali yake ya kunyenyekeza. Basi nataka tuangalie hizi nguvu zilikuwa nguvu gani na zilimfanyaje ndipo akaweza kushinda vita huyu Yesu. Tusome sasa, baada ya kupata hiyo jinsi Yesu alinyenyekeza akawa mtii wa mauti, aliamua kukufa, maana aliambiwa, alitolewa. Ile mtu ukiambiwa kwamba unaenda kukufa, inamaanisha umenyenyekea ukakubali, si ndio? So hiyo ni jinsi ya Yesu alivyokuwa, alinyenyekeza. Basi baada ya kuangalia hivyo, ningependa tuangalie nguvu za tuangalie jinsi alipatiwa nguvu za kiroho. Tuanze na Mathayo 4 kuanzia mstari wa kwanza. Tuangalie jinsi baada ya kunyenyekeza alipata nguvu gani hizo na zilimsaidia aje. Mathayo, naam, umefika?
Kitabu cha Mathayo mlango 4 kuanzia penyewe, maandiko yanasema hivi: Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Mstari wa pili, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. 3, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. 4, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. 5, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. 6, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. 7, Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. 8, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. 9, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. 10, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. 11, kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Yesu aanza huduma yake katika Galilaya.
Amen. Sasa hapo unapata kwamba Yesu aliweza kumshinda shetani. Alikuwa na majaribu, lakini alijinyenyekeza mbele ya Bwana. Ndio maana unapata aliweza kushinda haya majaribu ambayo shetani alimletea. Hivyo sisi pia tunapojinyenyekeza, tutakuwa na sisi ni wa Kristo, Kristo ni Yesu, basi kushinda majaribu itakuwa ni rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nguvu ambayo utaipata kama umejinyenyekeza kama Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie nguvu ya kusamehe jinsi ilivyokuja. Yohana 8 mstari wa 10. Yohana 8.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 8 mstari mdogo wa 10, nasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko nasema hivi: Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? 11, akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena.
Amen. Amen. Yesu alimpata kufanya nini? Alimsamea. Hata kama kuna wale ambao walikuwa wanamuona vibaya, lakini yeye hakumhukumu. Huyu ni Yesu Kristo. Nimetangulia kusema kwamba Yesu alinyenyekeza, ndio maana ana ile roho ya kusamea, akona ile attitude ya kusamea. Basi sisi pia tuwe na ile roho kama Yesu kwamba aliweza kumsamea huyu binti. Twende ingine, kulikuwa na nguvu ya kuponya. Mathayo 14:14. Tunamwangalia Yesu jinsi alipata hizo nguvu baada ya kunyenyekea. Mathayo 14:14.
Mathayo 14:14.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 14, tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao.
Amen.
15. Amen.
Hapa nilikuwa nataka muone dhana ya kwamba ana nguvu ya kuponya wagonjwa. Amen. Na hizi nguvu unazipata kama umenyenyekeza. Ukipata kunyenyekeza mbele za Bwana, basi kuna nguvu za kiroho unapewa kama ya msamaha, ya kuponya, ya kushinda majaribu. Na kuna ya mwisho tuangalie, alikuwa na nguvu ya kutii mapenzi ya Bwana. Usipotii mapenzi ya Bwana basi inamaanisha uko umetoka nje. Tuangalie Luka 22 mstari wa 42. Tuangalie jinsi aliweza kupata ile nguvu ya kutii mapenzi ya Bwana. Luka 22 mstari wa 42.
Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 22 mstari mdogo 42, tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: akisema, Ee Bwana, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yako bali yako yatendeke.
Amen.
Amen.
So inapaswa tufanye kuwa na ile ku respect the will of God. Japokuwa mambo yanatendeka vibaya, lakini kuna yale mambo Mungu amekusudia. Basi nguvu hizi tutazipata kama tumeweza kunyenyekeza, na nguvu za kiroho hutiririka kama tuko na the right attitude. Bwana asifiwe. If we have the right attitude, then the power of the Holy Spirit will flow to us. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi pata hizi nguvu za kuponya, nguvu za kusamea na kutii mapenzi ya Bwana kama hatuna the right attitude ambazo zitatusaidia. Bwana asifiwe. So tuwe kama Kristo, tufuate tabia zake na tutapata the right elements za kutusaidia kama Wakristo, na tutafanya vitu ambavyo vinafanyika inahitajika kiroho. Ya nne tuangalie attitude huathiri kanisa, familia na jamii. Kuna jinsi attitude pia huathiri ama ina affect kanisa kama hii yetu, ama kama kuna familia, kuna vile attitude mbaya ama nzuri ita affect familia ama jamii kwa jumla. Nikisema jamii inaweza kuwa kama hata taifa kama Tanzania juzi. Hiyo attitude ambayo ilifanyika mpaka kukawa na vita ilikuwa ni ile attitude ambayo maybe viongozi wako nayo ama wananchi walikuwa nayo. Bwana asifiwe. Basi tukiwa na hiyo the wrong ama the right attitude, then inaweza kutu affect sisi katika sehemu mbalimbali kama familia. Na tuangalie hili katika andiko la Zaburi 133 mlango wa kwanza. Tuangalie jinsi kanisa linaweza kuinuka pale waumini wanapobeba attitude sawa.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 133 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. 2, ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake.
Amen.
Amen.
Wacha mpaka hapo. Hapo kuna ile dhana ya umoja. Tukikaa pamoja, tukiwa na umoja, basi kanisa linaweza kukua vizuri. Na tukikaa kwa mgawanyiko, inamaanisha kwamba inaweza kutuathiri kikanisa. Unapata wengine wataanza kuondoka kanisani, hawataki kuabudu. It affects our way of worship. Maana nitangulia kusema kwamba attitude ina affect our way of worship. If we have the wrong attitude, then our way of worship itakuwa affected. Basi pia tukiwa na mgawanyiko kwa kanisa, familia ama kama kwa nchi, basi pia inaonyesha kwamba kutakuwa na hali mbaya kama vita itazuka, na pia hakutakuwa na ile upendo. So pia tuangalie pia Waefeso 4:2, tuangalie pia jinsi inavyoweza kuathiri kanisa, familia ama jamii. Waefeso 4:2 hadi 3.
Kitabu cha Efeso mlango wa 4 mstari wa 2 hadi 3 nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: Kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo. 3, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho Mtakatifu kifungo cha amani.
Amen.
Amen.
So ni umoja tu, kuna umoja, kuna unyenyekevu wote, basi itaweza kujenga. Basi inaonyesha kwamba attitude mbaya zinabomoa kanisa. Tunazijua sote, kuwa na wivu, kushindana, kuwa na ile negativity, kutojiheshimu, kuwa na machungu, hizo zote zinabomoa kanisa. So tunapaswa kuacha hizo attitude mbaya na tuwe na attitude nzuri zinaweza kujenga kanisa, kama hiyo umoja, vile tumeambiwa umoja, tuwe na heshima, tuwe na ile msamaha, tuwe na ile msaada. Unaona, hizo zitajenga kanisa. Na panapokuwa na attitude sahihi, upako utiririka kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa na ile upako inatiririka kutoka kwa mshirika mmoja hadi mwingine, maana kuna ile umoja, kuna ile kuheshimu, kuna ile roho ya msamaha. The spirit of the Lord will flow kwa kila mmoja na tutaweza kuwa na baraka. Bwana Yesu asifiwe. So tuangalie, tusiangalie, tusibomoe kanisa kwa hizi attitude mbaya mbaya ambazo tumezisema hapa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na nyingine pia kwamba attitude inaamua jinsi tunavyopambana na mtihani. Jinsi utapambana na mtihani inategemea na attitude yako. Mtihani ni kwamba ni majaribu ambayo wewe upatana nayo, ama inaweza kuwa hata ni vita, inaweza kuwa maybe ndoa imeathirika, masomo. Jinsi utakavyopambana nayo inategemea na ile hali yako ya ndani. Maana tunaambiwa kwamba kuna vita vya nje na vita vya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita vya nje na vita vya ndani. So tunaposhinda ile vita vya ndani, basi vita vya nje huwa tunavishinda kwa haraka. Maana nilitangulia kusema kwamba attitude ni hali ya ndani. Ukishinda hali ya ndani, ukiwa na hali ya ndani kumaanisha uwe na the right attitude, uwe na positivity, uwe na ile kujiheshimu, then hizi vita vya nje vitakuwa ni mboga kwako. Amen. So tuwe na ile the right attitude, basi itatusaidia sana kushinda mtihani ambao tunapitia kwa maisha kila siku. Bwana asifiwe. Na pia tuangalie maybe kwa Matendo 16:25, tuangalie jinsi Paulo na Sila walishinda mtihani wao. Matendo 16:25 hadi 26. Naam.
Kitabu cha Matendo Mtakatifu 16 mstari mdogo wa 25. Tusoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. 26.
Naam.
Ghafla pakuwa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya watu wote vikalegezwa.
Amen. Amen. So hiyo attitude ambao Paulo na Sila walikuwa nayo, walikuwa kwa mtihani. Hiyo mtihani inaonyesha kwamba kuna kitu ambayo imefanyika ambayo si sawa kama Paulo na Sila, lakini ile attitude ambayo walikuwa nayo ya kwamba tutafanya huduma, tutaimba, ile msingi ya gereza ilifunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. So tuwe na attitude kama ya Paulo na Sila, itatusaidia sana kushindana na ama kushinda mtihani ambayo tunapitia. Tuangalie ingine, naona muda Danieli 6:10. Danieli 6:10. Naam.
Kitabu cha Danieli mlango wa 6 mstari mdogo wa 10, tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Amen. So Daniel umetupa kwa den of lion. Lakini kwa watu wengine tutakuwa na ile attitude ya uoga. Hapa niko na simba, nitafanyaje? So it's upon ile attitude ambayo uko nayo itakufanya uweze kushinda hiyo majaribu ambayo uko nayo. Mfano hapo tumepata Daniel.
Aliendelea kusali licha ya hatari. Tunapoenda kuwa na hatari fulani, tusikome kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kuomba ili tuweze kushinda hiyo majaribu ambayo ama mtihani ambayo tuko nayo mbele yetu. Na mwingine ni Ayubu 13:15. Tuangalie jinsi pia alivyoshinda mtihani wake. Ayubu 13:15.
Kitabu cha Ayubu mlango wa 13 mstari mdogo wa 15, utasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: tazama atainua, sina tumaini, ila hata hivyo nitaithibitisha njia yangu mbele za yake. Amen.
Amen. So hapa Ayubu alikuwa na ile tumaini na kwamba hata akichinjwa bado nitamtumainia Bwana. Amen. So tunapaswa kujua kwamba attitude inaweza kubadilisha gereza kuwa mahali pa sifa na majaribu kuwa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. So usiangalie ile gereza ambayo uko mahali sehemu fulani, hapana. Attitude inaweza kugeuza gereza iwe mahali pa sifa na majaribu kuwa ushuhuda, jinsi tunavyoona Danieli, Ayubu na Danieli, Ayubu na nani? Ha? Na nani? Yusufu, good. Kuna wengine wamelala. Aha. Wengine ni nani? Paulo na Sila, good. Aha. So tuwe na attitude kama hao watu kama ambao nimewaambia. Nikimalizia tu tuangalie jinsi ya kujenga attitude ya kimungu. Jinsi ya kujenga attitude ya kimungu. Nikisoma kwa haraka juu ya muda, ni kufanya upya nia yako kila siku. Fanya upya nia yako kila siku. Hiyo tunaipata kwa Warumi 12:2. Soma hiyo Warumi 12:2. Warumi 12:2.
Kitabu cha Warumi 12 mstari mdogo wa pili, nasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: wala msifuatanishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen. So napasa tufanye upya nia zetu. Kama ulikuwa na mawazo mabaya, umefanya dhambi, omba msamaha, repent, then tutakuwa na the right attitude ambayo itatusaidia sana kukua kiroho. Kuna linda moyo wako, hizo mtajinini, linda moyo wako, maana moyo, vita zinaanza ndani yako. So angalia moyo wako, kuwa na mtu wa shukrani sana. Kuwa na mtu wa shukrani itakusaidia sana kuwa na the right attitude. Hiyo mtaangalia kwa Wathesalonike 5:18, na jizungushe na waumini wenye imani ama mtazamo mzuri. Pia tuwe na marafiki wazuri, itatusaidia sana. Mithali 13:20. Sema pia maneno ya neema ama maneno ya uzima, yani talk positive, maneno ambayo inajenga mtu. Na uombe pia moyo mpya. Kama ulikuwa na moyo ule moyo mbaya inafikiria mabaya, omba Mungu akupatie moyo mpya na itakuwa baraka. So inamaanisha kwamba hiyo pale kwa Zaburi 51 hadi 10 mtasomea nyumbani. So inamaanisha kwamba tukiwa na attitude ya Kristo, milango itafunguka, miujiza itatokea, neema itaongezeka, upako itatiririka. Bwana Yesu asifiwe. Na tutapanda kiwango cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. So tunapaswa kuambia Yesu Kristo atusaidie tuwe na mtazamo wa moyo ulio sawa, atuondolee ile attitude mbaya, atupatie moyo safi, na Mungu wa Bwana atatubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. So tufanye kufanana na Yesu Kristo ili tuwe na the right attitude. Bwana Yesu asifiwe. So acha nimalizie hapo in the interest of time, na may God bless you. Na unapoangalia kuwa na the right attitude ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So tuangalie tukuwe na the right attitude, itatuongoza sana tukue kiroho na itatusaidia sana. Amen.
Tumpige tu makofi mazuri mtumishi wa Mungu.
Ningeomba tuweze kusimama.